Sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tuna maelekezo ya moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunashirikiana na sekta binafsi kuhakikisha shughuli zetu zinakuwa rahisi. Na Safari wanafanya jukumu ambalo serikali imekuwa ikilifanya muda mwingi sasa hivi. Tumekuwa tukilea, tukitafuta na kulea vipaji vya vijana na kuhakikisha tunawalea katika maisha ya kimpira mpaka kufikia kuchezea timu yetu ya wakubwa. Kwa hiyo zoezi hili ambalo kwa Safari limechukua miezi miwili na nusu, ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kutia moyo kwamba yale maono ya Mheshimiwa Rais ya kushirikiana na sekta binafsi, kuna sekta binafsi ambao tayari wanayafanya. Na mimi niwashukuru sana, najua wanatusupport kwenye mambo mengi ukiacha mbali michezo, burudani na sanaa hali kadhalika, na mashindano haya yamekuwa yenye mafanikio makubwa kwa mwaka wa pili nadhani mfululizo. Kwa hivyo sio jambo dogo na naamini hayataishia hapa.
Mheshimiwa, umeshuhudia vipaji ambavyo vilikuwa uwanjani na hivi sasa tunajivunia kwamba taifa letu linashiriki kwenye michuano ya CHAN na miongoni mwa vijana wanatoka katika level hii ndogo. Kwa mtazamo wako, kwa jinsi vijana ambao umewaona leo, unadhani tuna uwezo wa kupata vipaji vizuri vitakavyotuwakilisha kwenye mechi za AFCON kwa mwaka ujao kutokana na hawa wachezaji ambao umewaona?
Imani ninayo, vipaji unaviona kabisa, vinahitaji tu kufundishwa, kuelekezwa, kunolewa na tunaweza kukawa na wachezaji wazuri hapo mbeleni. Na AFCON inachezwa ndani ya miaka miwili kutoka sasa hivi, AFCON ambayo inachezwa Tanzania, ukiacha hii ya Morocco ya mwezi Disemba, lakini ya kwetu inachezwa mwaka 2027. Vijana hawa ni chini ya miaka 20. Kwa hiyo hata wakiikosa AFCON inayokuja, kuna AFCON nyingi tu wanaweza kuzipata. Kwa hivyo la msingi hapa linaloweza kutokea ni kuhakikisha vipaji hivi vinalindwa na wanaendelea kujitunza, kuhakikisha wanakuja kulitumikia taifa hapo mbeleni kwenye sekta hii ya michezo.
Mheshimiwa, sasa hivi tupo kwenye mudi ya CHAN kutokana na kwamba taifa letu linaandaa michuano ya CHAN. Kwa mtazamo wako na maoni yako, unadhani tuna uwezo wa kulibakisha kombe kama kauli mbiu inavyosema?
Kama kuna wakati wote Tanzania ina nafasi yake ya kulibakisha kombe ni ya kulipata kombe hili la CHAN ni kubwa, basi ni wakati huu. Tumefanya mambo mengi kwenye football development na tumeendelea sana. Sisi unaweza kuona rekodi zilizotokea mwaka jana tu kwamba sisi ni miongoni mwa nchi tatu pekee za Kiafrika ambazo ziliqualify kwa mashindano yote 7 yanayoandaliwa na CAF, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kwa hivyo unaweza kuona kuna kitu kinatokea kwenye development ya football, na kitakwimu sasa hivi ndo tunafanya vizuri sana. Ligi yetu imekuwa ya 5, lakini timu yetu ya taifa katika miaka minne hii imequalify mara 3 kwenda kwenye fainali za CHAN, ambalo sio jambo dogo. Kwa hivyo kama kuna wakati kinambari tuna nafasi kubwa ya kuchukua kombe la CHAN, basi ni hii. Sisemi kwamba tutachukua, lakini kama kuna wakati ambapo uwezekano wa kulichukua ni mkubwa, basi ni hii. Na pengine tutaendelea kudevelop na tutakuwa katika nafasi nzuri zaidi kadri miaka inavyokwenda, lakini kwa historia yetu na takwimu zetu binafsi, sisi kama nchi, wakati huu ndo wakati ambao tuna nafasi kubwa zaidi.
Ni sahihi mheshimiwa kusema chini ya uongozi wako hivi karibuni umekuwa na bahati sana, kwa maana timu za taifa zinafanya vizuri, lakini pia klabu nazo zinafanya vizuri?
Hiki kismati cha Mama Samia mimi nimetumika kama daraja tu kukipitisha. Kwa hiyo ni kweli kwamba kitakwimu vilabu, timu yetu ya taifa, timu zetu za taifa zinafanya vizuri sana katika kipindi hiki ambako mimi nimepewa kazi hii ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuongoza shughuli hii. Mimi na wenzangu kwenye wizara ya ambayo ilikuwa Utamaduni, Sanaa na Michezo na sasa ni Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naamini kismati chetu kinalisaidia jambo hili.